Baba. Oh,
Utatoka wapi?
msaada wangu ukatika wewe Bwana wa majeshi,
Msaada wangu katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako.
usiyeacha Bwana. Haleluya, chini ya msalaba wako. Hey, nitayainua macho yangu nitazame milima,
Nitayainua macho yangu nitazame
nitazame
kilima, msaada wangu utatoka wapi?
msaada utatoka wapi? Msaada wangu ukatika wewe Bwana,
Msaada wangu katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako.
usiyeacha. Hey, chini oh, hata hili litapita
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale, oh, msalaba wako. Hey, hata hili litapita Bwana,
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale, oh, kama chini Yesu. Hey, hata hili litapita Bwana,
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale, hey, hey, chini msalaba wako. Haleluya, hata hili litapita Bwana, kama yale yalivyopita Jehova, chini ya msalaba wako, chini ya msalaba wako, chini ya msalaba wako Yawe. Kwenye msalaba wako kuna majibu ya ukweli. Yawe, Yawe, Yawe. Hey, hata hili litapita
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale chini Bwana, msalaba wako tunaamini Bwana, hata hili litapita Yawe,
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale yalivyopita Bwana. Yeah, chini Yesu Bwana, ndivyo imani zetu zinavyotuambia hata hili litapita Baba,
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako.
kama yale chini Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah.
Nenda mbele za Mungu tena, mshukuru Mungu, muinue Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu fadhili zake ni za milele. E Mungu, Mungu Mwenyezi, muumba wa vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Mungu, tuko mbele zako asubuhi ya leo ambayo ni asubuhi njema kwetu. Tumeona Bwana mfalme wa mbinguni mkono wako ukitutendea miujiza. Tumeona Mungu asubuhi ya leo kwamba umetupigania Bwana. Tumeona Mungu umetuvusha na kutuingiza katika siku nyingine hii mpya ambayo ni siku ya 9 Januari, e Mungu mfalme, mwaka 2020. Kama si wewe hata saizi tungekuwa wapi mfalme Bwana wetu? Lakini kwa huruma yako umetuhurumia na umetusamehe Bwana makosa yetu, na umeandika tena majina yetu kwenye kitabu chako cha uzima. Maana ni wewe Mungu ambaye hata leo umetupa uhai, umetupa uzima, umetupa zawadi, umetupa siku hii. Na siku hii ambayo Bwana iwe siku ya baraka kwetu. Maana tumeona ukitukingia hatari na majaribu. Tumevuka Bwana mfalme kwa neema. Tumeona Mungu Baba ushindi na zaidi ya kushinda. Na ndio maana tunanyenyekea mbele zako. Tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuinua Bwana katika kiti chako cha enzi. Maana ni wewe Mungu uliyetandika mbingu kama mkeka. Hata saizi Baba bahari inakusifu, inapiga makofi ikishangilia utukufu wako. Hata ndege Baba wanashangilia angani. Hata milima inapiga miruzi. Hata asubuhi ya leo tunaona hewa ikipunga, mimea ikiinama na kuinuka ikisujudu.
Kwamba hakuna Mungu mwingine chini ya mbingu ambayo Bwana wanatamka mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi imejaa ni utukufu wako. Na ndio maana hata leo hii Baba Mfalme tumeona Bwana kwamba wewe ni Mungu. Na saizi Baba nawaweka mikononi mwako ambao ni wagonjwa walioko majumbani na wengine wako mahospitalini. E Bwana, watembelee asubuhi ya leo Mfalme, waguse. Kuna wengine saizi wamezidiwa, wajiwezi, wanahitaji msaada e Bwana. Kuna wengine wana baadhi yetu wanalia machozi, lakini Bwana Mfalme wa mbinguni, wewe ni faraja. Kuna wengine Baba wanakuita e Mungu, na zaidi Baba naamini asubuhi ya leo unakwenda kuwaponya, unakwenda kuwafungua. Na wengine saizi wanaamshwa, wanapewa madawa na madaktari na wauguzi na manesi. Bwana Baba, asante kwa sababu asubuhi ya leo unakwenda kuwapa uzima, unakwenda kuwaponya. Na wengine saizi kuna ambao wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi na sehemu nyingi. Na zaidi Baba Mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo, na wengine wamo kwenye maredio wakisikiliza Mungu Mfalme wa mbinguni, wengine wakiwa katika YouTube. Mungu Mfalme wa mbinguni, Baba, wanaposikiliza sauti yako kutoka madhabahuni pako, e Bwana Mungu, usiwaache, usiwaache hivi hivi Bwana. Na zaidi Baba, nawafunika kwa damu yako, na wafanya biashara wote nawafunika kwa damu yako, na wafanyakazi wote Tanzania nzima nawafunika mikononi mwako, nawafunika kwa damu yako e Bwana Mungu Mfalme wa mbinguni, kawaonekania asubuhi ya leo. Na zaidi Baba, tunaendelea kuona Mungu, damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote kanene Bwana asubuhi ya leo. Na zaidi tunakwenda kinyume na ile roho ya mpinga Kristo, na tunaangusha kila ngome zote za adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za kipepo, majini, mapepo, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama asubuhi ya leo familia zetu tunaziweka mikononi mwako. Tazama kazi zetu tunaziweka mikononi mwako, na kila mmoja tunamweka mikononi mwako. Asubuhi ya leo Bwana, ukawape baraka, ukawape ushindi. Kila vifungo vilivyofunga juu ya maisha yao wakafunguliwe Bwana. Na zaidi nikikumbuka wamama wajane, nikikumbuka na watoto yatima, na Mungu mfalme wa mbinguni, kuna wengine ni omba omba wako mabarabarani asubuhi ya leo. Baba, tazama wewe ni Mungu. Na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, na nchi yetu nikikabidhi mikononi mwako, tukihitaji amani yako Bwana, tukimkumbuka na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wote naweka mikononi mwako Bwana. Wape hekima Mungu, wape hekima, wape busara, maana Mungu haidi taifa ni la kwako e Bwana mfalme, Bwana wa majeshi. Na zaidi Baba, na kanisa lako naliweka mikononi mwako, watumishi wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kuanzia baba yetu Dr. Baba Askofu Geazi Malasusa, tunaweka mikononi mwako e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hakika unayetupenda kila siku na siku zote. Tunaamini kwamba kama si wewe hata leo tusingeweza hata kusimama Bwana. Baba, na mtumishi wako GOODLUCK MUSHI ninamweka mikononi mwako asubuhi ya leo e Bwana. Ni chombo chako kiteule asubuhi ya leo unakwenda kukitumia Bwana. Roho yako Mtakatifu ukampake mafuta yako Bwana. Na zaidi Mungu tutembelee, na zaidi tunapokwenda kusikia ujumbe asubuhi ya leo, na ujumbe huu ukatuponye ndani ya nchi na ndani ya nchi na nje ya nchi ambao wanakwenda kusikiliza. Baba mfalme wa mbinguni, ambao wana shida mbalimbali, mateso na adha na kila namna ya dunia hii, maana Mungu alisema kwamba tujipe moyo, maana wewe umeushinda ulimwengu. Asante Baba, hata kwa ajili ya mchungaji wetu Daktari Eliona Kimaro, tunashukuru hata wazee wa kanisa, tunashukuru moja mmoja wote walioingia, na wengine wako barabarani wanakimbilia ibada hii. Baba, ponya mioyo hiyo, ponya mahali hapa, ponya ibada hii, ponya kila mmoja, ponya na watoto wanaoenda shule asubuhi ya leo, wadogo kwa wakubwa, pamoja na walimu, na ponya katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya ukombozi ikakomboe, damu ya thamani ikakomboe kila ndoa, e Bwana. Na zaidi Baba, tunasema asante, hatuna cha kusema bali tunakushukuru. Utukufu na heshima yote tunakurudishia wewe, ambaye wewe ni Bwana, ambaye Mungu uko pamoja nasi. Na zaidi Baba, nikikumbuka hata praise team, nikikumbuka hata vyombo vyote vinavyorusha ibada hii, ninaviweka mikononi mwako na watumishi wao wote. Na tunapoanza ibada hii tuianze pamoja nawe, na tunapoimaliza Mungu Baba tumalize pamoja nawe. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme amen. Seme amen na makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Tumshangilie Bwana kwa sababu yeye ni Mungu, ni mwema kwetu. Ni Mungu ambaye anatupenda. Asubuhi ya leo ametupa kibali.
Maana bila yeye sisi hatutaweza kitu chochote.
Rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari rehema, msamaha nilipewa, ndipo Yesu, ndipo Yesu. Oh, hallelujah. Ndio rehema, msamaha, msamaha nilipewa, ndipo Yesu, ndipo Yesu. Hey, hallelujah. Hiyo rehema, msamaha, msamaha nilipewa, ndipo Yesu, ndipo Baba, alipo Baba. Oh, oh, oh. Eva Ali.
Shangilia tena Yesu Kristo, mshangilie tena, shangilia tena huku tukaendelea kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tena tupungiane asubuhi ya leo hii, ni tuna ushindi, tumeshinda. Tumemwona Bwana akitenda miujiza kwa ajili yetu, na ni neema tu ya kukusanyika hapa asubuhi ya leo. Tumemkimbilia Bwana, sema amena. Tumemkimbilia Yesu aliye hai, anayetutetea kila siku, na amekutetea usiku huu, amefanya kazi kubwa sana kukutetea, na ndio maana hata sasa upo unapumua, tunaonana, tunashangilia, tunaomba, tunamshukuru. Yeye ndiye aliyetupa kibali asubuhi ya leo. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana kwenye ibada ya Morning Glory. Mkaribishe, karibishe, alafu mwambie Yesu anakupenda. Amena. Kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, mchungaji wetu, tunapenda kuwakaribisha popote pale mnapotusikia kwenye YouTube, aidha pengine kwenye TV. Tunaona Mungu anatupenda, na zaidi popote pale tunawakaribisha kwenye ibada hii ya masifu ya asubuhi, na zaidi tunamuona Mungu juu ya mafundisho tunayopata na Goodluck Mushi. Mungu akubariki sana. Tunaona Mungu utume wako, Mungu anavyotenda juu ya maisha yetu, na tunaamini kwamba Mungu ataendelea kutumia kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, na tunaamini Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Na sasa nichukue hatua ya kukaribisha katika madhabahu hii. Karibu sana kwenye madhabahu hii ili tuendelee kumuona Bwana. Piga makofi. Pigie makofi mengi mengi. Shangilieni Bwana, mkaribishe kwa kumshangilia, kwa sababu Mungu ni mwema.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya upendo wake na neema yake katika maisha yetu. Na niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa usharika mwinjilisti kiongozi na watumishi wengine wote ambao naendelea kutumika mahali hapa. Lakini kipekee nikimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu amempa pamoja na timu hii yote kuhakikisha tunapata neema hii ya kusikia neno asubuhi na jioni. Mungu azidi kumbariki sana. Hebu mpigie Yesu makofi mengi kwa ajili yake. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 na mstari wa 10. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 na mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu na upendo wako. Tunauliza damu yako ipate kunena mema na utuongoze katika madhabahu hii. Uwe pamoja nasi asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi asubuhi ya leo. Tumeendelea na maombi ambayo Mungu ametupa neema ya kuendelea kuomba mahali hapa, na kichwa kinachotuongoza katika maombi haya ni ajenda za maombi zitakazokusaidia kwenda kiwango ulichokusudiwa na Mungu katika msimu huu mpya. Na tumeangalia juu ya maombi ya Yabes. Tumeangalia juu ya maombi ya Yabes na tukaona jinsi ambavyo mstari tunaosimamia wa Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10, jinsi ambavyo Yabes alimlingana Bwana na akamlingana Bwana kwa mambo manne. Akamwomba Bwana ambarikie kweli kweli, akamwomba Bwana amzidishie hozi yake, lakini pia akamwomba Bwana mkono wake uende pamoja naye, akamwomba Bwana amwepushe na uovu. Na tukaona jinsi ambavyo Mungu alitenda kwa Yabes, nasi tunamtarajia katika maisha yetu ya kwamba maombi haya tunayoendelea nayo tutaona majibu yake, na haya ambayo Yabes aliyaomba tutaona yakiwa hai na yakiwa wazi katika maisha yetu. Na katika ajenda za maombi ambazo tumeendelea kuziomba na tumeangalia juu ya ajenda ya maandalizi kwa siku kama mbili, tukiwa tunaangalia juu ya kuombea maandalizi, na tukaona jinsi ambavyo Mungu anathamini au Mungu anaweka nguvu kubwa pia katika kumwandaa mtu. Ni muhimu sana kuwekeza katika maandalizi na kumwelewa Mungu anapokuandaa kwa kitu kikubwa mbele yako. Ni muhimu sana kuwekeza katika maandalizi na kumwelewa Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kitu kikubwa kilichoko mbele yako ambacho Mungu anataka kukifanya juu ya maisha yako. Linakuwa shida inakuwa ni kubwa pale ambapo tunashindwa kumwelewa Mungu anachomaanisha. Tunaposhindwa kumwelewa Mungu kwamba yeye anataka kufanya nini. Wakati mwingine unaweza ukakutana na vitu kwenye maisha yako, lakini Mungu yeye ni mwaminifu na yeye anaona sana kesho yako. Anaona kitu gani ambacho kiko mbele na anakuandaa mapema ili uweze kusimama na kuweza kufika kwenye hicho kipindi na ukavuka salama. Lakini ni lazima akuandae, lazima maandalizi yafanyike. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 50 mstari wa 20, kitabu cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 20, nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Huyu ni Yusufu anaongea akiwa anawaambia ndugu zake, akiwa anawaambia ni kweli kabisa nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu yeye aliyakusudia kuwa mema. Na Yusufu anazungumza nao. Kumbuka kipindi ambacho Yusufu amepitia na mambo ambayo amekutana nayo kwa sababu ya hao ndugu zake, na mambo ambayo wamepambana naye hao ndugu zake, lakini anakuja kuwaambia pale mwishoni mwa kitabu cha Mwanzo, anawaambia nyie mlikusudia mabaya, ni kweli kabisa, lakini Mungu aliyakusudia kuwa ni mema. Maana yake Yusufu anajaribu kueleza ya kwamba yeye kuna namna aliweza kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu anafanya katika maisha yake. Inawezekana kabisa vitu mbalimbali ambavyo unakutana navyo vinakuandaa kwa baraka kubwa sana mbele yako, vinakuandaa kwa ajili ya kuwa mtu wa tofauti sana mbele yako. Na mnafahamu kwamba kadri unavyokutana na changamoto ndivyo ambavyo kuna kitu kinaongezeka ndani yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nilitaka niseme hivi, msuli au uwezo wa mtu kuweza kubeba mambo makubwa unajengwa na upinzani, unajengwa na oppositions, unajengwa na upinzani, wakati mwingine criticism, unajengwa na watu kukukosoa, kukusema vibaya. Wakati mwingine unajengwa hata na rejection, kuachwa, kwa sababu sio kila rejection inamaanisha ya kwamba haufai au inamaanisha ndio mwisho wako. Some rejections are redirections. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu kukuacha, wanakuonyesha njia ya kwenda, wanataka kukuambia unaweza peke yako, unihitaji mimi. Wakati mwingine anaweza akasema ukienda tutaona kama utafika. Mwambie niko na Yesu na Yesu atanisaidia, nitaenda na nitafika kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukakutana navyo vina nia ya kukushape, vina nia ya kukutengeneza. Watu ambao unasoma kwenye Biblia, ukisikia baba wa imani Ibrahimu, angalia vilivyomshape akawa Ibrahimu baba wa imani. Alipita kipindi cha kusubiri mtoto, akiiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, lakini ikafika mahali akaambiwa na Mungu amtoe mwanae wa pekee ambaye ni Isaka ili afe, amtoe kama sadaka. Biblia inasema Ibrahimu hata kumweleza mtu yoyote mpaka mtoto, akaenda kwa ajili ya kumtoa sadaka. Kile kitendo sio kitendo chepesi, lakini kilikuwa kinamwandaa kuwa mtu fulani. Na Ibrahimu baada ya kile kitendo kufanya mbele za Mungu, Mungu akamwambia sasa najua. Hebu sema sasa najua. Maana yake wakati wote Mungu alikuwa anamuona lakini bado hajamtrust. Lakini kwa kile alichomtingisha nacho akamwandaa kuwa mtu ambaye sio wa kawaida, na akavuka Akaiona neema ya Bwana kubwa sana mbele yake. Nikutangazia asubuhi ya leo ya kwamba katika jina la Yesu, hapo unakopitia pana kushape kwa ajili ya mahali pakubwa zaidi ya hapo ulipo. Kanisa, haleluya. Wanaokubali pamoja nami sema amen. Mungu hajaruhusu kwa mateso. Jana tulisoma tukaona wana wa Israeli walitembea miaka 40, mahali ambapo ni pakwenda kwa siku chache mno, wakaenda miaka 40. Nia ya Mungu ni kwa ajili ya kuandaa kuingia Kanaani. Na wewe Mungu inawezekana anakuandaa kuingia Kanaani. Kuna watu mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa maandalizi. Mwaka huu ni Kanaani yako katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Tupungiane kama tunaenda pamoja. Ajenda ya nne, kuomba Mungu akupe moyo wa ibada. Katika msimu mpya wa mwaka 2020, muombe Mungu akupe moyo wa ibada. Muombe Mungu, muombe Mungu akupe moyo wa ibada. Hii ni ajenda muhimu sana ambayo unahitaji kuiomba mara kwa mara katika msimu huu. Muombe Mungu ndani yako akupe moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo ulio na kiu na njaa isiyoisha wala kutosheka juu ya Mungu. Ni moyo ulio na kiu na njaa isiyoisha bila kutosheka juu ya Mungu. Kiu na njaa juu ya Mungu. Tunafahamu kiafya mtu kuhisi njaa na kiu ni dalili ya kwamba huyu mtu yuko hai, na ni dalili ya kwamba huyu mtu afya yake iko vizuri. Mtu ambaye usikii kabisa akisema nina njaa, usikii kabisa anasema nina kiu, maana yake kwa lugha nyingine hana appetite. Usipokuwa na appetite kabisa tunakupeleka hospitali. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni vivyo hivyo pia unapokosa kabisa appetite ya kumtaka Mungu kwenye maisha yako, ni dalili ya ugonjwa katika ulimwengu wa roho. Ni dalili ya kuumwa. Mwambie jirani yako ni dalili ya kuumwa. Sasa ni ugonjwa ambao kipimo chake ni Roho Mtakatifu. Hatuna kipimo ambacho unaweza ukapimwa hospitali maabara tukajua ya kwamba huyu mtu ana ugonjwa, ana shida ya kiroho. Hiyo ugonjwa huo hausomi kwenye vipimo vya hospitali, lakini lazima Roho Mtakatifu apite pale. Nachotaka uone moyo wako uwe na kiu na njaa isiyoisha juu ya Mungu. Maana yake kila wakati unatamani sana uwe na Mungu katika maisha yako. Kila wakati, kila saa, kila dakika, kila sekunde, hautamani utoke nje ya Mungu. Kama vile alivyo samaki kwenye maji, ndivyo ambavyo na wewe iwepo kiu ndani ya moyo wako ya kumtaka Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anazungumza pale, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hebu sema siku zote. Maana yake siku zote unamtaka Bwana na nguvu zake, na unautafuta uso wake, na unautafuta uso wake. Moyo wa ibada ndani ya mtu anasikia kiu na Mungu, anasikia njaa ambayo haiishi, akiwa anatamani leo amuone Mungu kuliko jana, akitamani leo asikie tena kuliko alivyosikia jana juu ya Mungu. Anatamani kumuona, ana shauku ndani yake. Huu moyo Mungu atupe katika jina la Yesu, kwa sababu ukiwa na kitu cha namna hii ndani yako, kuna baadhi ya vitu havitatafutwa kwa gharama kubwa kwako.
Kuna mambo hutayatafuta kwa gharama kubwa. Lakini moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda Mungu bila sababu unayeweza kuielezea. Ni moyo unao wa kumpenda Mungu bila sababu ambayo unaweza ukaielezea, unayeweza kuielezea mtu akakuelewa kwa nini. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni kitu gani ambacho nataka kusema hapa? Kuna mtu anaweza akasema ninampenda Mungu kwa kweli amenitendea. Ninampenda Mungu amenipigania. Ninampenda Mungu amenibariki. Ninampenda Mungu amenipa watoto. Ninampenda Mungu ameniinua. Ninampenda Mungu amenipa kazi. Ninampenda Mungu amenipa kufaulu. Kama asingetenda hivyo vyote, Bwana asifiwe. Mungu amenipigania, kwa kweli nampenda. Ninampenda Mungu maana amenitetea. Asipokutetea, mtazame jirani yako, mwambie asipokutetea je? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninazungumza juu ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada kwa habari ya kumpenda Mungu is unconditional. Haumpendi kwa sababu amekutendea. Haumpendi kwa sababu unacheka. Haumpendi kwa sababu una furaha. Unampenda kwa sababu yeye ni Mungu wako na anabaki kuwa Mungu wako no matter what. Kanisa, Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, hivi unampenda Mungu kwa sababu gani? Yesu asifiwe sana. Mwingine anampenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa sababu ya mikate. Maana yake kuna uhitaji anao na anamwambia Mungu, naomba unitetee na kunipigania. Mungu akishamvusha pale, haumuoni tena hata kanisani, haonekani tena mahali popote. Likimshika lingine, anaanza kumtafuta Mungu. Huo wokovu wa kushikilia na sellotape huo haufai. Unahitaji kusimama saa zote, you are on. Masaa 24, siku 7 za wiki, wewe uko on kwa ajili ya Mungu wako. Haumpendi kwa sababu amekufurahisha, unampenda kwa sababu yeye ni Mungu hata kabla hajakufurahisha. Haumpendi kwa sababu amekupa kazi, ni kwa sababu yeye ni Mungu hata kabla hajakupa kazi. Na alivyokupa kazi, hajakupa kazi kukujulisha kwamba yeye ni Mungu wako, ila amekupa kazi kama mojawapo ya baraka zilizopo kwa Mungu wako kukupa katika maisha yako. Watu wa Mungu, haleluya. Kaka yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, Mwalimu Peneli Sarakika, aliwahi kuniambia hivi, akaniambia mwembe sio mwembe kwa sababu ni mwembe, bali mwembe sio mwembe hauzai maembe ili tujue ni mwembe, bali huzaa maembe kwa sababu ni mwembe. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Mwembe hauzai maembe kujitambulisha kwamba mimi ni mwembe, ila ni mwembe hata usipozaa maembe. Kanisa la Mungu, haleluya. Mungu sio Mungu wetu kwa sababu anatutendea. Hata asipotutendea bado yeye ni Mungu wetu. Hatutendei kujitambulisha kwamba ni Mungu. Hata asipotenda hana haja ya kujitambulisha. Biblia inasema niko ambaye niko, Ebeneza, Elishadai, yeye ni Jehova Shama. Kanisa, haleluya. Hebu gonga na jirani yako mwambie Mungu ni Mungu bila chochote. Kanisa, Bwana asifiwe. Hukumu na mwingine anasema unajua amenitendea, kwa hiyo nimemuona Bwana. Hajakutendea ili ajitambulishe. Hata asipojitambulisha, jina lake ni Jehova na bado atabaki kuwa Mungu. Ni moyo wa ibada tunahitaji mwaka 2020. Moyo ambao hautazami vya mwili. Kamuulize Ayubu. Ayubu alipita mahali pagumu, kila kitu kikapotea. Akapoteza watoto kwa siku moja, akapoteza mali zake kwa siku moja. Siku iliyofuata ikapigwa na afya yake, lakini Biblia inasema anasimama na kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na Biblia inasema katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kinywa chake wala kwa mawazo yake. Mke wake akamwambia kufuru ufe. Akasema hapana, wewe wanena kama mmojawapo yao wanawake wapumbavu wanenavyo. Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Huu sio moyo wa kawaida huu ambao mtu anazungumza maneno ya namna hii katikati ya mahali anakopitia. Mungu atupe moyo wa ibada. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu akupe moyo wa ibada. Ni ombi ambalo ni la muhimu sana, kwa sababu tunauomba moyo huu ili utusaidie kutuliza nafsi. Nafsi inyamaze. Nafsi inyamaze, isilalamike wala kunungunika. Nafsi iwe na discipline. Mwambie jirani yako, nafsi iwe na nidhamu. Nafsi haiwezi ikawa na nidhamu kama haujaomba moyo wa ibada ndani yako. Haitakuwa na nidhamu. Ikiona kuna kitu hakijakaa sawa, itaanza kuhofu. Ikiona kuna kitu hakiendi kama ilivyopangwa, utaona tu nafsi yako ikipiga kelele. Lakini ukiwa na moyo wa ibada, una amani katikati ya vita. Ukiwa na moyo wa ibada, unaona mpenyo katikati ya wengine ambapo wanaona hakuna njia. Unaona, unakaa katikati ya adui na unawajua. Mungu alikaa katikati ya Yuda na akampa na cheo, na anajua ya kwamba huyu ni msaliti. Tunahitaji moyo wa ibada. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusimame tuombe. Simama tu na jirani yako na mshike wa kulia na kushoto, mwambie Mungu akupe moyo wa ibada. Kuna watu wengi ambao mnanisikiliza saa hii au mlioko hapa, nafsi zinapiga kelele kwa sababu ulifikiri Mungu atakutendea ili ndio ujue kwamba ni Mungu. Niko hapa kusema hata kabla hajafanya chochote kwako, yeye ni Bwana, na ataenda kufanya kwa ajili ya kusudi lake, na ataenda kufanya ili ajidhihirishe kwa watu wengine kwamba alikuwa pamoja na wewe hata katika hiyo njia uliokuwa unapitia. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninaomba moyo wa ibada, ibada ambayo itakuwa ni aina yangu ya maisha, my lifestyle, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niwe na kiu na njaa isiyoisha ya wewe Mungu, ya kukutaka wewe na nguvu zako na kukutafuta siku zote katika maisha yangu. E Bwana, e Bwana, nijalie kukupenda, kukupenda kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Niongezee kiwango cha kukuabudu ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wa ibada aliyokuwa nao Ayubu, moyo wa ibada, moyo wa ibada waliokuwa nao Shadrach, Meshach na Abednego, uwe ndani yangu Bwana, uwe ndani yangu Bwana, wa kuweza kusimamia katika neno na imani bila kujali mazingira yalivyo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu akupe moyo wa ibada wewe na familia yako. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea madhabahuni pako, tunaomba moyo wa ibada kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako walioko mahali mahali na watu wanaotufuatilia saa hii mahali popote walipo, kwa namna ambayo nafsi itanyamazishwa na mtoto wako atatembea akiwa na nidhamu kwenye nafsi yake na utulivu ambao sio wa kawaida, maana atajua ya kwamba e Bwana, wewe ndiwe kila kitu katika maisha yake. Ninamdhabihu damuni mwako, nami naachilia ulinzi kwa ajili yake, apate kulindwa, apate kulindwa, apate kulindwa, apate kulindwa, apate kulindwa. Nami ninaomba moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada ndani yake, moyo wa ibada ndani yake, Katikati ya vita akukiri wewe, katikati ya magumu akutaje wewe, katikati ya lolote analokutana nalo akuite wewe, akutazame wewe. Kama Hana alivyokimbilia kwenye madhabahu, na yeye akimbilie katika madhabahu yako. Jaze moyo wa ibada. Tunakataa kila kinachomzuia kukujua na kukutafuta wewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya neema na fadhili zako katika maisha yetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpe Yesu makofi mengi.
Asante Mungu kwa ajili ya ujumbe huu asubuhi ulivyosema nasi kwamba tuwe na moyo wa ibada na tutafute uso wako Bwana. Na Mungu, na ikawa hivyo katika maisha yetu na katika familia zetu, e Bwana. Tusikuache e Mungu mfalme, tuendelee kukimbilia wewe Mungu. Na ndio maana hata leo tumeleta mioyo yetu kama sadaka, na pia tumeshika sadaka zetu mikononi, ili Baba tukutolee sadaka hii Mungu mfalme, ili utubariki e mfalme, ukafungue Mungu madirisha ya mbinguni, ili Baba tuone baraka zako katika nyumba zetu, katika familia zetu, na katika kazi zetu, na kwenye mashamba yetu, mahali na mahali e Bwana. Tunaamini kwamba Mungu mfalme wa rehema unakwenda kutimiza na kutenda katika hili. Asante Mungu kwa sababu Mungu unaye majibu juu ya maswali yetu kupitia sadaka hii e Bwana. Na sasa pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nenda ukawe baraka na kufanikiwa, na ukawe heri mahali popote utakapokuwa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu, na mwenende katika amani ya Bwana, na muwe washindi na zaidi ya kushinda. Amen. Karibu praise team. Na huko wakati tunaendelea kumtolea Mungu shukrani za sadaka zetu tulizokuwa nazo. Asante Goodluck kwa ujumbe mzuri.
Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Somebody say, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunakiri kwa vinywa vyetu, tunasema oh, oh, oh. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yawe. Haleluya. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakiri kwa vinywa vyetu Bwana, Sema ni kweli, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe uliyekuwepo, wewe uliyepo, wewe utakayekuwepo. Oh, oh, oh. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,